Cyprian Kasuva mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa Kalenga, Iringa vijijini, inadaiwa alitenda kosa hilo tarehe 9 ya mwezi Mei mwaka 2022 katika eneo la hifadhi ya taifa ya Ruaha akiwa anabanika nyama ya tembo na askari wa wanyamapori wakafanikiwa kumkamata. Cyprian ametiwa hatiani kwa makosa matatu. Kosa la kwanza ni kukutwa na nyara za serikali, yani kichwa cha tembo kikiwa na meno yake mawili pamoja na nyama ambayo hukumu yake ni kifungo cha miaka 30 au faini ya shilingi milioni 348. Kosa la pili ni kukutwa na silaha, yani magobole matatu ambayo hukumu yake ni kifungo cha miaka 25, na kosa la tatu ni kukutwa na risasi 35 na hukumu yake ni kifungo cha miaka 25, na kufanya jumla ya makosa yote kupewa hukumu ya kifungo cha miaka 80 jela. Kesi hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa, ilikuwa na mashahidi sita na imesimamiwa na mwendesha mashtaka wa serikali Barton Mayage. Hata hivyo, Barton Mayage aliiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mtuhumiwa kwa sababu tembo katika hifadhi ni wachache na ni moja ya kivutio kwa watalii. Hivyo kuuliwa kwa tembo huyo kumeikosesha serikali mapato, lakini pia mtuhumiwa hana huruma kwa wanyama kutokana na kukutwa na kidhibiti hicho. Hata hivyo, mahakama ya hakimu mkazi ilipompa nafasi ya kujitetea Cyprian aliiomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa sababu ni kosa lake la kwanza na ana watoto watatu wanaomtegemea. Hata hivyo, mahakama ya hakimu mkazi ikampa hukumu ya kifungo cha miaka 80 jela kwa kosa la kukutwa na nyara za serikali ikiwemo kichwa cha tembo pamoja na meno yake. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.